Basi tukiendelea na taarifa hiyo, hebu tuangalie kidogo zile sheria mpya ambazo tumezitaja katika taarifa hiyo ya Mary Kilobi, na mojawapo ni kuwa kampuni zitakazosajiliwa zinapaswa kuwa na magari zaidi ya matano ili kupewa leseni za magari ya uchukuzi wa umma. Sheria nyingine ni kuwa waajiriwa watengewe fedha za uzeeni na waajiriwa wao. Nyingine ni kuwa abiria wapewe tiketi ya usafiri kwa kila matatu na pia kila matatu iweze kutangaza ile ada ambayo itakuwa inatozwa kwa umma. Pia kuna mmoja ambao waajiri watatakikana kutoa likizo kwa waajiri wao ili waweze kupumzika kama vile kampuni zingine zote zinavyotoa kwa waajiriwa wao. Nyingine ni kuhakikisha kuwa waajiri wanapata bima ya afya kutoka kwa waajiriwa wao. Hizo tu ni baadhi ya sheria mpya ambazo zimetolewa, na iwapo sekta ya matatu ama wamiliki wa matatu hawataweza kuzitimiza, basi hawataweza kupata zile leseni za kuendelea na shughuli yao.